Tuwapongeze sana watu wa Kaliua kwamba miradi mliotupangia kwanza mmeipanga kisayansi, kwa mmepanga ratiba nzuri kuanzia pale sekondari tumeona, lakini na hapa tulipo mahala hapa ni mahala muhimu. Zote ni huduma za jamii, elimu, afya, elimu, afya, hivi vitu vinaendana. Kwa hiyo mmepanga vizuri, kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kweli kwa jambo hili. Lakini la pili tuwashukuru watu waliotusaidia msaada. Nisema ni watu wa TFS. Hizi mamlaka za serikali hizi zimekuwa zikisaidia sana jamii katika sehemu mbalimbali. Kwa sisi kama ALAT mkoa lazima tuwashukuru TFS kwa kuchangia hiyo milioni 183 hapa kwenye eneo hili. Tunawashukuru sana TFS na waweze kuendelea, wasiishie hapa tu, maanake na wilaya zingine kuna TFS na kule kwingine kuna halmashauri pia. Kwa miradi kama hii, zahanati kama hizi, TFS kama wanatusikia wazipeleke na kwenye halmashauri zingine, ili tuone kwamba wananchi wanufaike na maeneo hayo ambayo yanahifadhi misitu. Kwa hiyo hilo la pili. Lakini kwa maana ya ALAT mkoa na jinsi tumeona usimamizi na ubora jengo, si ingawa si wengine sio mainjinia, lakini tuna katika sisi mko wasomi wakubwa, mko mainjinia humu. Kwa maono ya mimi binafsi nimeona kwamba ukilinganisha fedha zile, kwa kweli nimeridhika na hiyo fedha kwamba value for money, yes, 182 milioni nukta 5. Tunashukuru sana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa maana kwamba tunawapongeza, value for money inaonekana. Jambo hili ndio huwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa hilo. Litumike kwa manufaa yaliyopangwa. Sasa sisi kama ALAT tunapenda sana wagonjwa wetu wananchi waanze kuhudumiwa hata kesho. Sisi tunaomba sana management ijipange kadri inavyowezekana, mkurugenzi, hata kesho waanze basi, hata kama ni wamama kupimwa, daktari amesema yupo, vifaa tumeona vimo, karibu miundombinu asilimia kubwa zimefanyaje, zimekamilika, ili wananchi kesho Wachawaseme waanze kupata huduma. Kutokana na kuridhishwa kwa miradi hii tuliyoiona, nadhani hata wajumbe wenzangu mmeona, na huu mradi unagusa jamii moja kwa moja. Kwa hiyo kuna mabilioni ya serikali. Yaani hapa zimeongeza milioni za TFS, lakini tumeona kuna mchango wa nguvu za wananchi. Kwa sisi kama ALAT hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, tutachangia milioni 2 kusaidia huduma za wananchi. ALAT inapozunguka haizunguki kwa maneno matupu. Inapopita ikiridhika na miradi ile inaacha vitu. Kwa hiyo Wachawaseme sisi leo tumesema milioni 2 zinabaki.
Mwenyekiti, tumepita kwenye miradi. Tumeanza na mradi ule wa sekondari ya wasichana ya mkoa. Huko ushauri ambao umetolewa na wajumbe ni ushauri wa msingi. Sisi kama halmashauri tutaubeba, tutaufanyia kazi, kwa sababu ushauri umetolewa na viongozi wetu na mradi ule ni wa kimkoa. Lakini pia tumekwenda pale kwenye mradi wa zahanati, huko ushauri na pongezi zilizotolewa. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wanakaliwa na wananchi wa Kamsebe, wa Chawaseme tumeamua kutuunga mkono kwa kutupa milioni 2. Tunawashukuru, asanteni sana kwa mchango huo. Lakini tukuahidi kwamba fedha hizo tutazitendea haki, tutazipeleka, tutawaeleza wananchi wa eneo husika. Yuko mheshimiwa diwani kwenye maeneo hayo, yuko mwenyekiti wa serikali ya kijiji ambao ni chanzo cha kuhamasisha mchango ndio akaanzisha mradi huo. Tutakwenda kufanya hivyo, tutaisemea ALAT yetu mambo mazuri ambayo imeweza kutufanyia hapo. Nimekuja hapa stendi yako mambo ambayo umejifunza mwenyekiti, umesema tumefanya vizuri na tumepata pongezi, na sisi tunazipokea pongezi hizo kwa mikono miwili. Tunaamini lakini pongezi hazitafanya kupweteka. Kwa hili tu mwenyekiti, tutaendelea kusimama vizuri, mimi na timu yangu ya wataalamu inaongozwa na mkurugenzi wangu, ili mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.